Haleluya! Mambo haya yamekuwa yakitendeka sana kanisani na tunayachukulia kawaida na hatujui kama yanatupotezea sifa. Tuko kwenye kwaya, watu wawili wana jambo, badala ya kuwasuluhisha kwa haki tunaangalia. Mtu ana haki ya kuimba, ana haki ya kushika maiki, na unajua waimbaji wanapenda sana kushika maiki. Karibia wote wanapenda sana kushika maiki. Na mtu ana haki, labda kwa sababu hapatani na mimi mwenyekiti wa kwaya, au hapatani na mimi mwalimu wa kwaya, kwa sababu moja ama nyingine tulikosana huko uraiani, naamua kumnyonga. Na kama mimi ni mwenyekiti namwambia mwalimu, mwalimu huyu bwana naona kama hajakaa sawa, unajua kuna ndoto hivi nimeiona, kuna namna nikimwangalia kwenye kioo bado, hebu muache kwanza, sishikeshike maiki kwanza. Unapofanya hivyo unamnyima haki. Unapomnyima haki unampeleka kwenye mikono ya shetani na damu yake itakuwa juu yako. Hebu sema amina iliyoshiba kwa Yesu. Niliwahi kusimulia hapa kipindi naishi Kenya, wakati wa ibada wale watu walikuwa na taratibu za ibada inapoisha tunaweka kamziki pale, alafu watu wanatoka huku wanaimba. Sasa siku hiyo, na walikuwa na sheria, kama sio mtu wa mitambo kule hakuna mwingine anayeruhusiwa kwenda kukaa kule, lakini deki iko kule nyuma. Na mchungaji akaniambia kabisa, kwa kuwa mtu wa vyombo hayupo, ametoka kidogo, wewe nenda ukaweke mziki wakati watu wanatoka. Nikaenda nikaweka. Nilipoweka saa hiyo hiyo yule mtu anayehusika na vyombo akaja, amekasirika, akaanza kunitukana, na mimi kama mwanadamu hasira ikapanda, tukaanza kujibizana pale. Ilikuwa nusu tupigane, kwa sababu kama kuna vitu nilivyokuwa navifanya sana kabla sijaokoka, kidogo tu tupigane. Kwa kesi ikaenda kwa mchungaji, tukaitwa na mashahidi walikuwepo, waliona. Lakini nakwambia ile kesi ilivyoamuliwa, nilitaka kulia pale pale. Kwa nini? Yule mtu niliyegombana naye ana gari. Si hivyo tu, ni mtu ambaye anatoa sana. Kwa hiyo mchungaji yule akaangalia akasema, nikisema huyu mtu alikosea, Kwa hiyo alichokifanya akasema, sasa unajua ni shetani, shetani, ombaneni msamaha, ombaneni msamaha. Ndani yangu nikasema ameninyima haki. Kwamba msamaha ni kweli. Kwa nini asingesema wewe ulikosea, ili siku nyingine asirudie? Baada ya kusema amekosea, ndio tuombane msamaha. Inakuwaje hivi hivi tu anakaushia kaushia, anasema tuombane msamaha bila kuonyesha kosa liko wapi? Rais mmoja wa Tanzania akasema dawa ya jipu ni kulitumbua. Sasa huyu hajatumbua jipu, amelipaka tu. Nataka nikwambie lile jambo lilinisumbua mpaka nikamwambia pale pale mchungaji, kama ni hivi narudi kwetu Tanzania. Sasa nikaona amereact vingine, baadaye moyo ukarudi. Hiki ndicho huwa kinatokea mtu anapokosa haki. Huwa anakinai huduma, huwa anakinai kitu anachokifanya, huwa anachoka. Pengine kwenye familia yake hatendewi haki, anategemea akija kanisani kwa watu wa Mungu, akija kwenye uinjilisti, akija kwa wamama, akija kwa wababa, akija kwa uvika apate haki. Anapokosa haki anaona hana jipya. Huyu mtu wa namna hiyo kuasi ni jambo dogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama bado tuko pamoja. Tafsiri ya pili ya haki. Tafsiri ya pili ya haki. Haki ni kufanya jambo bila kupindisha au bila upendeleo.
Haki ni kufanya jambo bila kupindisha au bila upendeleo. Kama unataka kuwa na haki na mtu anayetenda haki, unatakiwa kuhakikisha unafanya jambo bila kupindisha, bila kujali watu watakuchukuliaje. Na katika vitu ambavyo vinatufanya tusitende haki ni kuangalia nikitenda haki watanichukuliaje. Bwana asifiwe sana. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34, Biblia inasema, Matendo ya Mitume 10:34, Biblia inasema, Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Wakati huu Kornelio Mungu amemtokea, na Kornelio hakuwa Myahudi. Halafu Mungu anamwambia au malaika anamwambia, sadaka zako zimefika mbele za Mungu, maombi yako yamepokelewa. Hii hela inaenda wapi jamani? Siku anamwambia sadaka zako zimepokelewa. Nipe bwana nishike mwenyewe, unajua. Haleluya. GDB pananihusu. Anamwambia sasa nenda umtafute Petro, atakwambia kupasayo kufanya. Petro anaenda, na wakati ule Wayahudi wanajua wokovu ni kwa ajili yao tu. Wanajua huwezi kuokoka kama sio Myahudi. Wanajua huwezi kuokoka kama hujatahiriwa. Kwa hiyo Petro alipoenda, Kornelio akamwambia, ni malaika wa Bwana aliyeniambia sadaka zangu zimepokelewa mbinguni na sala zangu, maombi yangu yamefika mbinguni. Kwa hiyo ameniambia malaika nikuite uniambie kuna mambo utaongea na mimi kuna namna nitapokea. Petro anashangaa, anasema na huku kwa watu wa mataifa tulifikiri ni sisi tu wenye neema hiyo, kumbe na kwa watu wa mataifa. Petro akasema, hakika natambua ya kwamba Mungu hana upendeleo. Kwa nini tunatakiwa kutenda haki bila kupendelea, halafu kwa ujasiri, bila kuangalia mtu, bila kupindisha kama ni hukumu? Ni kwa sababu Mungu aliyetuita yeye mwenyewe hafanyi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu tunayemtumikia hana upendeleo. Sasa kuna watu kanisani wana upendeleo, na upendeleo mwingine umeegemea aidha kwenye vitu au kwenye ukabila. Na kwenye ishu ya ukabila tuna ugonjwa wa kufisha, ndugu zangu. Unashangaa kanisani ukabila unazungumzwa, ukabila ambao hata Nyerere aliupiga marufuku, lakini leo umetoka kule kule. Duniani hawazungumzii sana ukabila, lakini umeingia kanisani kuna ukabila. Kanisani kuna ukabila. Utashangaa, wewe ni kabila gani? Wewe ni kabila gani? Wewe ni kabila gani? Kanisani tunaulizana ukabila ili tufanye nini? Nilienda mahali fulani, kanisa fulani, nimeenda na kwaya. Wakati tumemaliza ibada, wana utaratibu, kwaya ngeni na wenyeji wanakaa pamoja kubadilishana mawazo, pengine kuna soda na kinywaji kingine. Sasa wakati tunaendelea kuongea, akasimama kiongozi mmoja akasema, sasa tujuane, tujuane, tufahamiane. Unajua bana, kesho tutakutana pale, tufahamiane. Kwa hiyo akasema kila mmoja atakuwa anajitambulisha, atakuwa anajitambulisha, atakuwa anajitambulisha. Na wakati unajitambulisha utakuwa unasema unatokea wapi, yani wewe ni kabila gani? Aya. Wakaanza wa kwanza anasema mimi naitwa fulani, natokea kanisa fulani, mimi ni Mndamba, mimi naitwa fulani, natokea kanisa fulani, mimi ni Muhehe, mimi natoka kanisa fulani, naitwa fulani, mimi ni Mchaga. Sasa mimi nikajiuliza, issue ya Uchaga, issue ya Uhehe, issue ya Uha inatoka wapi? Ilipofika zamu yangu mimi nikasema naitwa fulani, natokea sehemu fulani, mimi kabila langu ni Mkristo. Kwa sababu mimi sijaokoka ili niendelee kuwa na kabila lile la kwangu. Tukifika kule nje niulize kabila, lakini tukiwa kanisani mimi ni Mkristo. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, Oh, amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Yesu hakuangalia hakupendelea alipotuokoa, hakuwapendelea wa China, hakuwapendelea watu wa Ulaya, hakuwapendelea wa Afrika, hakuwapendelea watu wa Malawi, hakuwapendelea watu wa Zambia, hakuwapendelea watu wa South Africa, hakuwapendelea watu wa Zimbabwe, hakutupendelea watu wa Tanzania. Alitupenda wote. Damu ya Yesu iliyomwagika ilitukomboa makabila yote, ilitukomboa taifa lote, ilitukomboa dunia nzima. Tukiwa ndani ya Kristo, kwa ujasiri ninasema hakuna Mchaga, hakuna Muha, hakuna Mnyamwezi. Hey, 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 hey. Nasema hakuna Masai. Oh, nasema hakuna Mgogo. Sisi wote tumekombolewa na damu ya Yesu. Hakuna Mnyamwezi, hakuna Msukuma. Sisi wote tumekombolewa na sisi wote ni kitu kimoja. Kabila letu ni moja, taifa letu ni moja, na nchi yetu ni moja. Mfalme wetu ni Yesu Kristo. Na mwisho wa siku, duniani sio kwetu, Kigoma sio kwetu, Tabora sio kwetu, Mara sio kwetu, Iringa sio kwetu, Tanga sio kwetu, Dodoma sio kwetu, Dar es Salaam sio kwetu. Mimi nasema kwetu ni mbinguni kwa Baba. Wote wanaonielewa wapige makofi ya shangwe. Wengine wameenda mbali zaidi. Mimi nikimpenda Justina nimemuelewa, macho yake na hizo kope zikanipa mawenge, nikamuelewa, nataka kumuoa. Utashangaa mtu anakuja, unaoa Muha? Muha hivi unawajua Waha? Hivi unawajua Wahehe? Muhehe akikasirika na jinyonga unakuwa mjane. Mimi nilipoenda Mara kule Sirari nikawauliza, nimekaa wiki ya kwanza ya pili sisikii mtu anapiga mke wake. Unajua wale wana sifa eti wanapiga wake zao. Sasa nikauliza wiki ya tatu hiyo, mbona sijasikia mtu anapiga mke wake? Waniambia kwa nini? Mimi nimekuwa nikisikia watu wa huku, nikumbusha kidogo, wanaitwaje wale? Wakuria, yes. Nimekuwa nikisikia Wakuria wana sana, yani sana. Mbona sijawahi kuona? Wakaniambia hamna, hayo ni mambo ya zamani sana. Ni mambo ya zamani. Kwa nakutia moyo binti, kama umemuelewa Mkuria nini, kama vipi nini. Issue tu ni ameokoka. Issue ya mndamba kanisani, wacha wazungumze kule na kanisani. Kanisani kuna makabila. Nilijiunga na huduma fulani kanisa moja huko. Kwa hiyo wana utaratibu, ukijiunga unapewa fomu ujaze maelezo. Nashangaa kwenye ile fomu imeandikwa kabila lako ni lini kanisani. Nikaipaki pale pale. Mimi nimeokoka, simbagui mtu kwa sababu ya kabila. Na in fact mtu akishaokoka anakuwa na kabila jipya, linaitwa Mkristo, linaitwa msafiri, linaitwa mtakatifu. Sisi hapa ni watakatifu, sio makabila tena. Sasa mtu ambaye anaendekeza, ana hiyo roho sana sana sana, unakosa sifa ya haki. Huyu mfupi sana huyu atakuwa muha huyu. Ehe, mama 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 mama. Huyu mrefu. Huyu kama sio Mkuria, hebu tuangalie ni mweusi eh? Ni mweusi. Huyu ni Mkuria huyu. Ah, ni mweupe, okay.
Huyu ni Msukuma huyu. Uliambiwa Usukumani hakuna wafupi. Uliambiwa Kigoma hakuna warefu. Ni roho tu inayokusumbua. Na kadiri unavyoendelea kuendekeza hivyo, inapunguza mafuta ambayo yaliwafanya wanawali watano waikose harusi ya bwana harusi. Ndio maana nikasema tunatakiwa kuwa na tahadhari, kwa sababu kama tusipokuwa makini tutajikuta tumeachwa, halafu kilichotufanya tuachwe tutakikosa. Kumbe ni vitu vidogo vidogo. Tunafanya vitu kwa upendeleo. Akipewa maiki kuimbisha Samueli atakomawe, ruka juu. Haya, wote tuiname. Weka kitambaa chako juu. Ana kitambaa. Ngoja sasa Gudi ashike mic. Hata hajasema ruka juu. Tumefika huko. Sikia, unayemsifu, unayemrukia, sio huyo anayeimbisha. Yeye anakuongoza tu. Mzee Chale akipanda kutoa matangazo, Bwana sifiwe. Kanisa la juu, Bwana sifiwe. Ngoja Mzee Sagiro apande. Bwana sifiwe. Amen. Hiyo amina yako ni kama sijaelewa. Nimesema Bwana Yesu asifiwe. Tunawanyima haki watu. Tunafanya upendeleo hata kwenye vitu vya Mungu. Hatukuitwa kwa majina. Hatukuitwa kwa sababu ya utajiri. Nimeona nitoe tahadhari kwa kanisa. Mambo yatakayowafanya Wakristo waachwe ni vitu vidogo sana. Unakuwa na roho, unamchukia mtu hata bila sababu. Shida sio kabila letu. Shida sina ukaribu naye. Yaani hata baada ya ibada huwa hatuongeagi sana. Kila mtu anastahili kupata haki na apate haki yake. Hiyo ndiyo haki. Na kama unakosa sifa hii ya haki, na hasa katika eneo la hukumu, uwe makini, kuna uwezekano wa kuachwa na parapanda. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu wanawali 10 wote walikuwa na taa, lakini kigezo cha wachache kukosa mafuta. Hivi kwa nini bwana harusi asingeangalia basi angalau kwamba watu wamesumbuka, wamenisubiri, na amekuja usiku wa manane, watu wameshalala, ndivyo Biblia inavyosema. Amekuja usiku wa manane. Angeangalia hata juhudi za kuwa na taa. Yaani Yesu natamani angalia hata ile juhudi ya kukiri kwamba umeokoka. Angalia hata juhudi ile ya kuja, hata kama unakuja mara moja moja kanisani, kuna wengine hawaji, labda angekuangalia hapo. Lakini sasa Yesu hataangalia hicho, anachokiangalia yeye ni utakatifu. Na kadiri unavyokosa kutenda haki, unaharibu vazi la utakatifu. Unaweza ukawa unahubiri sana, lakini kumbuka una kasoro ya ubaguzi. Unaweza ukawa unafanya mambo mazuri mengi kanisani, lakini kumbuka bado una kasoro. Ndio maana Mungu amenituma ndugu zangu, tutengeneze, tupeleke ufalme wa Mungu mbele, tuache ubaguzi. Mahali fulani Paulo anasema kuna watu wengine wanasema mimi ni wa Paulo, Wengine wanasema mimi ni wa Kefa. Imekuwaje sasa? Kwa sababu hakuna wa Paulo wala wa Kefa, lakini sisi wote ni wa Kristo. Hebu sema amina iliyoshiba kwa Yesu. Hebu mguse jirani yako, mwambie kuanzia leo utende haki. Mwambie kuingia mbinguni sio lele mama, utende haki. Kwa sababu usipofanya hivyo utakosa sifa. Kwenye vikundi tutende haki. Wewe ni kiongozi wa kikundi, ni kiongozi wa idara fulani, ni kiongozi yeyote kanisani, kumbuka ni wajibu wako kutenda haki. Na sio ombi, sio ombi. Unavyopendelea, pendelea, pendelea, unavyowagawanya watu, unajihatarisha mwenyewe. Lakini pia wale watu waliovunjika moyo kwa ajili yako, nataka nikuhakikishie utadaiwa. Ndio maana kuna sababu ya kutenda haki. Mtu kama anastahili haki na apewe haki yake. Mtu anayestahili kuimba na aimbe, ili mradi anastahili kuimba. Mtu anayestahili kupewa msaada na apewe. Kama kuna kigezo amekitimiza na apewe kama anavyostahili. Lakini tusiwape haki wengine na kuwanyima wengine. Bwana asifiwe sana. Tutaingia kwenye hatari kubwa kwa sababu ya kukosa haki. In fact, haki ni dirii inayokaa kifuani kule kwa Waefeso, na inalinda vitu muhimu hapa. Warumi walikuwa wanaivaa hapa dirii ili kulinda vitu vinavyoweza kuathiri moyo. Ndio uone haki ilivyo muhimu, kwamba mtu akiikosa moyo unaathirika, moyo unaumia. Kwa nini wale? Kwa nini mimi? Kwa nini wao? Kwa nini sisi? Wangapi wamenielewa? Punga mkono wako halafu simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Kwa vyovyote vile Mungu amesema na wewe. Nataka uende mbele za Bwana kumwambia kile ambacho Roho Mtakatifu amesema na wewe ili uweze kukitengeneza. Mungu anaposema na kanisa anayo makusudi. Mungu anaposema na watu anayo makusudi. Kwa hiyo hakikisha unakaa vizuri na Roho Mtakatifu. Hakikisha unakaa vizuri katika kutenda haki. Nimezungumzia tu kanisani kwa sababu ya muda, lakini pia kuna kule unakofanya kazi, kuna nyumbani, majirani. Umeona kabisa naye mwaga maji sio huyu, ni huyu. Lakini kwa kuwa umeona wote wamesema ni huyu, hata kama wewe unajua ukweli anayemwaga maji sana pale ni huyu, unashindwa kutenda haki kwa sababu wengi wamesema hivi. Unashindwa kutenda haki, unashindwa kusema jamani, huyu mtu tunamlaumu bure, huyu ana haki, anayemwaga maji ni huyu. Aliye na nini? Aliye na friji sio huyu, ni huyu. Huyu ndo anatakiwa kulipa hela nyingi. Tumekazana tu wewe wewe, hata kama tunamsingizia. Na wewe upo Mkristo uliokoka na Mungu amekuweka pale ili uweze kutenda haki, watu wapate haki, hata kama hawajaokoka, lakini watajifunza kwako. Haki ni mafuta yanayowasha taa ili watu waone mwanga. Bwana asifiwe sana. Inua mikono yako. Mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tuna kuabudu. Mfalme wa wafalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tuna kuabudu. Mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tuna mfalme wa wafalme, Bwana yuko hapa. Tuna mfalme. Damu ya Yesu ipo kwa ajili ya kukutakasa. Anataka takase maisha yako. Anataka takase mawazo yako. Oh, mfalme. Oh, hebu kila mmoja nenda mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Neno lako ni kioo, e Bwana, na kila mmoja amejitazama, amejiona sawasawa na ulivyokusudia. Nami nimelinena neno lako kwa ujasiri sawasawa na nguvu itendayo kazi ndani yangu. Watu wako, e Bwana, wanasogea mbele zako, mawazo yao yanasogea mbele zako, tabia zao wazifahamu. Kila anayekuja mbele zako kwa moyo wa toba, ninakusihi Roho wa Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo umtakase, kwa damu ya mwana kondoo umrehemu. Najua e Bwana unaliandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo, na ndio maana unatutaka tuwe tahadhari, maana saa tusiyoidhani utakuja. Walioko tayari ndio watakaonyakuliwa.
Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa ajili ya mtumishi wako aliyempaka mafuta Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Sante Roho wa Bwana kusema sema nasi kwa ajili ya tahadhari kabla ya unyakuo hajafika. Sante Bwana, maana umetuadibisha, umetuelekeza ili kwamba kuweza kuacha mambo madogo madogo yanayotuzunguka, ili kwamba tuweze kuwa na haki. Haki ni stahili yetu. Haki Bwana ni kwa ajili ya kila mmoja. Kuwa na haki, ndio maana Yesu Kristo ulitupa haki. Kwanza ulifanyika uwe kwa dhambi ili sisi tuwe haki ya Mungu, na ndivyo tulivyo. Umetupa haki kwa ajili ya kujitoa kwako pale msalabani, nasi kwa ajili yetu tukalikiri jina lako kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na baada ya kukiri na kugeuka, kubadilika, kuacha njia mbaya za kishetani, ndipo Yesu Kristo ukatupa haki na tukazaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akatuzaa, ametufanya upya. Naomba Bwana, haki hii uliyotupa kila mmoja wetu Jehova aiendeleze mwenyewe binafsi, mwenendo wake, tabia yake, msimamo wake, mtazamo wake, kuishi kwake katika maisha ya utauwa na utakatifu. Haki aweze kuwa nayo Jehova, ili kwamba Bwana awe na tahadhari, ili sije kafika siku ya unyakuo akabaki. Baba, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa mtumishi wako aliyempaka mafuta kwa kutufundisha somo hili, na kushukuru Jehova Mungu wetu. Ndipo Bwana wakati huu naomba ukampake mafuta mtumishi wako Bwana zaidi na tena, hata ukamvuvia nguvu na ufunuo kwa ajili ya ujumbe huu, e Bwana, kwa ajili ya kanisa lako na kwa ajili ya wale ambao Mungu atawahudumia siku nyingine. Baba, asante kwa kuwa ni mwema, na kushukuru kwa ajili ya baba huyu Bwana aliyefika kwa ajili ya kusikia ujumbe huu. Asante kwa ajili ya mama huyu aliyefika Bwana kusikia ujumbe huu. Baba, pia kwa ajili ya kijana huyu na binti huyu na mgeni huyu, hata mimi pia asante kwa ajili ya sisi sote, kwa kuwa Bwana tumesikia ujumbe huu. Tunakupa sifa na utukufu. Hebu weka mkono wako kwenye moyo wako. Weka mkono wako, mikono yako miwili kwenye moyo wako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya ibada ya kwanza ambayo tunaenda kuhitimisha sasa. Naomba e Mungu, kama ambavyo tumesikia neno lako Bwana kuhusu na tahadhari, kujihadhari kabla Yesu hajarudi, ili kwamba usije ukatuacha. Kwa hiyo wana wako waenende vivyo hivyo kama tulivyojifunza Bwana, tukasimame imara tukinyenyekea kwako, na wewe uweze kutufunika kwa utukufu wako, na damu yako Yesu ikiendelea kututakasa, kutusafisha, kutuosha, kutukomboa na kutuweka sawa, ili Bwana utakapokuja Yesu tuweze Bwana Kwenda pamoja nawe upate kutunyakua. Na wanapoenda kuondoka sasa, kila mmoja mahali pake, ukawabariki, ukawalinde, ukawatunze, ukawape neema yako Bwana. Waponye na magonjwa mabaya, waponye na fadhaa, waponye na hofu, waponye na mazingira mabaya ambayo Bwana yamewazunguka, ili kuwakatisha tamaa na kuvunja moyo. Roho Mtakatifu wapake mafuta, endeleza maombi ndani yao, maana ni mwombezi wetu na ndio ni mfariji wetu. Endelea kuleta kuachilia faraja kwa kila aminiye. Baba, wabariki na walinde na watunze, waendelee kukuinua na kukuamini na kutegemea wewe. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mshangilie Bwana. Amen. Mungu awabariki.